Salamu guys. On January 16th, 2026, the Orange Democratic Movement held a consultative rally at the Kamukunji grounds in Nairobi, led by the acting party leader and the youth leader Oburu Odinga. And from this rally, it really did expose his leadership quality and he is a leadership mobility, because the rally was totally a flop. Because if you observe the rally, the attendance was usually thin and disengaged by the Kamukunji standard. Unlike the previous rally led by Raila, which were marked by high energy, this event was noted for a quiet and scattered audience. The other thing was that the rally lacked effective stage management. Senior party figures reportedly interrupted Oburu Odinga during the speech, creating a perception of a leader that did not fully understand, did not fully trust his authority. Also, there was an absence of the key mobilizers like Babu Owino and Edwin Sifuna, and this fueled the narrative that there was some split within the party. And also, somebody like Babu Owino has already challenged Oburu about taking over as the party leader, and is fueling the mandate about the convergence of national delegates so that they can choose or elect another party leader. And this is what Kenya has to say about the flopped Kamukunji rally.
Yes, mimi kama Captain Lawrence nashukuru sana kwa wale ambao wananisikiza. Nataka kuongelelea hii issue ya ODM na nataka kutumia akina Wanga, Junet na gavana wa Mombasa, Mbadi. Hawa watu wanasukuma party leader Oburu sana. Party leader amechoka, ni mzee na ndio mzee wetu mwenye tumebaki anayo saa hii. Mkimsukuma saa hii venye amechoka, hata tujaingia siasa, si huyu mzee mtaua mapema. Huyu ndo mzee tumebakisha nayo saa hii. Hatutaki kurudi huko matanga, tafadhali Wanga, tafadhali. Kama mnapenda Oburu, acheni Oburu achoa nini apumzike. Tuko na watu ambao wenye wako na nguvu wanaweza simamia ODM. Hata wewe Wanga, si hata wewe unaweza simama tu ukuwe party leader. Kwa nini lazima msukume Oburu? Oburu amechoka. Amechoka. Na niliona kina Omosh wana support Oburu Oginga akuwe nini party leader. Huyu mzee mtaua mapema bwana. Ni juzi tu ndo alienda akafanyiwa operation, akarudi saa hii ndo mmemweka kwa safara tena. Sasa hii tukianza kampeni si Oburu atakufa mapema bana. Tuko na watu ambao wako na nguvu ambao wenye wanaweza sukuma chama iendelee pamoja. Na kuna watu ambao wanasema ati hatuwezi rudi katika street. Kama hutaki kurudi.
But this is serious, very serious. Dr. Oburu Odinga, tunakuheshimu na tunakuheshimu kama mzee. Rudi nyumbani ukae kule Bondo. Achia vijana chama, pea vijana nafasi. Wacha kukosa heshima. Ile heshima tuko nayo na wewe itakuwa itaisha sasa. Ha? Acha kuangalia siasa yako na tumbo yako na tumbo ya wenzako. Tunajua unaangalia tu siasa ya 2027 kwa sababu unajua 2032 hautakuweko. Hata kama utakuweko utakuwa juu ya wheelchair, utakuwa huko kuweko, utakuwa huko kwako unasukumwa na wheelchair. Sisi ndio tutabaki na mashida zetu hapa Kenya. Acha ujinga mzee, enda upumzike. Peana nafasi ya chama kwa vijana Kenya iende mbele. Ati sasa we pia umekalishwa hapa ati wewe ndio party leader. Utatufanyia nini? You've been there for the last 80 plus years. Umetufanyia nini? What have you done? Yenye unataka kufanya saa hii. Ni nini utatufanyia yenye hukufanya back? Acha ujinga Oburu Odinga. Acha kuleta tension kwa Wajaluo. Wacha kuleta tension kwa sababu ya hawa mama old people wamekuzungusha hapo ODM. Acha ujinga. Peana vijana nafasi ya chama na ukubaki na heshima yenye tulikuwa tunakuheshimu nayo. Peana nafasi. Acha ujinga bwana, we ni mzee. Tulikuwa tunakuheshimu lakini sasa unakuja sana unatuona kama sisi ni wajinga. Achana na mambo ya party, enda back, enda nyumbani, go back home, enda upumzike.
Hiyo rally ya ODM ya jana is the most embarrassing rally ya ODM nimaiona in my lifetime. Na support ODM, napenda ODM, lakini hiyo ya jana hapana. Starting from organization, eh? That mediocre stage. Watu wamesuffocatishwa kwa stage, watu wamejazana kwa stage karibu inaanguka, wamesuffocatishwa. Mtu kama Oburu Odinga walimsuffocate.
Hadi by the time anapewa microphone ameishiwa nguvu. Alafu nikasema bana, tuchague mtu ambaye ako na nguvu ba. Oburu Odinga hawezani na hii kitu bana. Oburu Odinga hawezani. Is a great mind and yeye ni advisor mzuri, anaweza advise, political strategist, lakini kuwa the face of the party, kuwa the leader of the party nayo hapana bana. Bana, nyinyi mlikuwa mnaona rally za Raila kweli nyinyi bana, ama mmesahau, mshasahau hii siku kidogo, mshasahau. Baba alikuwa anashika microphone kwa sababu unajua ukiwa party leader wewe ndio sasa inaitwanga the climax of the event, the climax of the rally. Hawa wengine wataongea, lakini climax, the most anticipated speaker kwa hiyo rally ni the party leader who is Baba Raila Amolo Odinga. Currently ni Oburu Oginga. Wewe unaweza sema kwa hiyo rally ukiangalia umeanticipate hiyo speech ya Oburu. Climax ilikuwa inafaa kuwa speech ya hiyo Oburu, na that was the worst speech kwa hiyo rally mzima. Hata huyu jamaa fulani alikuwa anatishia kina Babu ati wakijaribu kuja Kamukunji wataona moto. Aliongea vizuri kuliko hata Oburu Odinga mwenyewe, eh? Baba alikuwa anashika microphone, unasikia aya aya, uwanja mzima inapiga nduru, eh? Sio kusema ati wale wa nyuma hawainui mkono, hiyo ni nini? Eh? Aya, eh? Nimeona, nimeona vijana fire, vijana fire, vijana fire. Kwani nyinyi hamkuwa mnaona hizi vitu ama mnajifanya mmesahau, eh? Hapo already ushaingizwa kwa mood, Hapo already unasikia ma goosebumps tu, Hapo already sasa tumefika climax ya rally, eh? Lakini jana Oburu ameongea kama mtu amekuwa kifast. Ameongea kama mtu ametolewa kwa hospitali akaambiwa rally iko, kuja uongee kwanza utarudi. Ameongea kama mtu ambaye amefinywa. Ameongea hey. Ati hiyo ndo climax. Ati hiyo ndo party leader anafaa kutupeleka mahali. Hapana bana, hizi vitu people are still with ODM. ODM watu wako na nyinyi sana, lakini tukiendelea hivi mnaweza kuwa mnaona oh, sijui nimelipwa, oh, sijui nachukia Oburu, oh, lakini mimi nasemanga hii account ni ya kusema ukweli, kama mbaya mbaya, kama mzuri mzuri. Oburu Odinga is tired. We don't deserve Oburu Odinga to replace Baba bwana. We deserve someone better bwana. Baba was something else. Oburu Odinga is another different.
Wakenya nataka kuambia president kama anataka ku make deal na ODM asili, kuna ingine fake Bonoke na mdanganya. Yenye inaongozwa na Dr. Oburu, tuko na Wanga, tuko na Salo Kech, tuko na Peter Kaluma na mwingine Junet Mohamed, yule jambasi ya pesa ya agents. Hao watamwangusha na hakuna hata kitu atam add, hata 30%. Akitaka tu ODM roho ya baba, tuko na Winnie Odinga, tuko na Babu Owino Kingpin, tuko na SG Sifuna, tuko na Orengo. Yaani jeshi ya baba, roho ya baba, hapo ndio utafaulu. Hao watakuletea at least. Mimi najua Wajaluo, mimi nimekuwa nao. Kama baba ndio alikuwa anapata 80%, hao wataleta nini? Hata 2% wawezi.
Kwa hivyo ndugu zanguni, na wangapi wamekubali tuendelee kuimarisha chama yetu ya ODM?
We know that ODM is dying, but you don't need to choke it. You don't need to kill.
Wangapi wamekubali?
Let it die a natural death.
Wainue mkono. Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Mbona watu wa nyuma wainui mkono jamani? Inueni mkono.
Asante. Mimi furaha tele kwa sababu inaonekana watu wa Kibra wana hamu ya mikutano, hawajakuwa na mikutano ya hadhara kwa muda mrefu.
Oburu is old, he's tired, he's fatigued, senile. Honestly, you have young people who can lead this party. Mbona mnaacha mzee anasumbuka, anaweza collapse juu ya gari?
Ndio mi naona watu wamekuwa na agility kubwa, lakini mbele hivyo tutaendelea kwa pamoja.
Eh? This is too much pressure for this man to hold. A lot of pressure.
Asante sana na Mungu awabariki.
We know it is dying. Let it die a natural death.
Jana pale rally ya Kamukunji nimesikia tu wacheni kupanda, wacheni kupanda, hiyo kitu itaanguka. Hiyo stage itaanguka. Nilikaza my friend. Nilikaza. We hakuna, nilikaza bana isianguke. Kwa sababu hata ikianguka bana sisi ndio sisi ndio tungeona vibaya hapa online. Kama ile wapumbavu ndio Nilikimbizwa nayo hivyo na hata iko yetu. Sasa imagine stage yetu ianguke, eh? Imagine stage yetu ianguke, tungeambiwa vile chama inaanguka, vile Mungu ametumana. Eh? Eh, bwana, hiyo kitu ilifanya vizuri kutoanguka. Bana, nilikuwa nimekaza. Nilikuwa nimekaza na mkono kaa zote na mguu hadi toes. Kwa sababu ya ile aibu yenye sikuwa nataka inipate. Eh, hao watu wanikimbiza pale comment section. Wangenikimbiza. Hao watu wangenikimbiza. Eh, nimesurvive hapo ba. Hiyo stage ingeanguka ingekaa mbaya. Unajua stage ya ODM ishawahi anguka sijui huko Coast bado, eh? Shetani vile Raila tu alisema shetani ashindwe. Shetani naye akaangusha stage immediately. Wakapotea huko ndani, eh? Sasa jana imagine tena kufanyike hivyo. Eh bana, jana naye nilikaza kwa sababu comment section naye kungewaka moto. Ingeanguka hata ningekuwa nimefunga comment section sahi kwa sababu sitaki hiyo maneno bana. Sasa hivi unajua party inaning'inia, alafu tena shetani alete hiyo ujinga yake ya kutuangushia tena stage bwana. Ingekaa mbaya. Ai, I thank God haikuanguka ba. Ingekaa mbaya. Mimi nilikuwa nimesema hii ikianguka hata TikTok natoka for some days kwanza before hii kitu iende i cool down kwanza ndio nirudi, kwa sababu hao watu wangeniacha. Hao watu wangeniacha salama. Hao watu wangeniacha salama. Na wajua wangeniacha salama.
Oburu Odinga, Oburu Odinga, our party leader, tunakurespect because of your age, lakini perform. Umelala. Usiku mko huku, mchana uko huku, usiku mko huku, mchana uko huku. We are telling the ODM Oburu Odinga that for ODM to stand and what Baba believed for, you must stand firm. You must and respect each other's opinion from that party. Yes, because sahi Sifuna wanaongea hivi, Babu Owino ako hivi. Now let me tell you, ODM without Sifuna is not ODM. ODM without Babu Owino is not ODM. ODM without Osotsi is not ODM. Therefore, we are saying that we are warning you, Oburu Odinga. Warning. Just do what policies Baba Raila Amolo Odinga. And the last speech of Babu Owino of Raila Amolo Odinga was in Machakos at the parliamentary group meeting when he said, who told you that ODM will not have a candidate? Thank you so much.
Mnaweza sema, oh, Chulo ameanza kuongea aje, eh? Chulo ameanza kuongea vibaya, Chulo ameanza kupinga Oburu Odinga. Chulo, kwani unalipwa? Naweza kuwa nalipwa na Sifuna sawa. Naweza kuwa nalipwa na Babu Owino sawa. Naweza kuwa nalipwa na James Orengo sawa. Lakini nikuulize swali wewe mtu wa ODM ambaye hutaki ODM kitu ipingwe kwa ODM, kwa sababu nyinyi hamtaki vitu zipingwe, mnataka tu tukue kwa ya masters tuende tu. Wakisema right ni right. Mtu ambaye alikuwa anaweza sema right ikuwe right ni Baba Raila Amolo Odinga pekee. Akisema left ikuwe left ni Baba Raila Amolo Odinga pekee, kwa sababu tulikuwa tunamtrust. Eh? Kwa sababu alikuwa na hiyo wisdom, alikuwa na hiyo power, lakini hao wengine tunawafaa kuwafuata hivi. Wewe unaweza fuata Oburu Odinga hivyo? Ulikuwa unamjua hata before baba akufe, ulikuwa unamjua? Eh? So, wacha kusema oh, tuongee bwana, sisi ni watu wa ODM tunaweza kosana lakini tutaongea. Lakini kuniambia ati nisiongee, hiyo naye unaanza kukosea kwa sababu wewe unijibu sasa. In this case unasema tulienda Kamukunji kufanya declaration. When Baba was alive, he used to make any declaration here in Kamukunji grounds. Tulienda kufanya declaration. Up to now nimewatch hiyo video sijui mara ngapi. Mimi mwenyewe nilikuwa naiwatch live. Nikasema ah, labda nilikuwa nimelala, akili ilikuwa imelala. Nikaiwatch tena na tena na tena na tena. Speech ya youth leader. Declaration gani tulimake hiyo siku? Declaration gani youth leader alimake hiyo siku? Kama mimi sikupata. Declaration gani youth leader alimake hiyo siku? Nitumieni hiyo video inbox basi basi. Kama mimi labda sikupata hiyo declaration. Declaration gani ilikuwa make? Eh? Kwa sababu ile kitu mlituambia ni kitu mlienda kudeclare ni kudeclare chama inakufa. Hiyo ndio mlideclare, hiyo ndio kitu tulipata kwa hiyo confusion yote na mediocrity yote. Mli confusion na hiyo mediocrity yote, kitu mlideclare ni chama inakufa.
Si UDA moja hii yenye mnasema mna nini, walienda State House wakaenda kupatana na walideclare vizuri they are ready to work with us, a very clear declaration. Lakini hii yenyu, hii declaration yenyu ni gani? Eh? Ni gani? Mnatuambia the same same things mmekuwa mkituambia tangu Baba Raila Amolo Odinga kufa. Eh? Oh, Baba left us with a broad-based government. Now we are going to look for like-minded parties. Alafu sasa unataka kwenda kwa negotiation yenye unafaa kuwa na value, unafaa kubargain na value, eh? Alafu at a point of strength wewe unaenda at a point of weakness. Wewe mwenyewe usha.